Germans are very lazy na hawapendi kazi. Hold on, hold on, nitawaambia. So nitawaambia sahi sahi tu about Germans. So was geht ab? Hey. Video leo ni mbili ama ni tatu. So leo nitakwambia kuhusu working condition ya Germany. Germany kuna kazi, kazi ni mingi because kuna 1.2 million jobs missing. Yani Germans kuna kazi saizi 1.2 million, watu hakuna wa kufanya kazi, watu hakuna kabisa. Na wanasema by 2030 itakuwa 5 million. Imagine 5 million people wako missing kufanya kazi in Germany. So they are trying to get people from other countries, ndio maana wameintroduce hiyo opportunity card ama ni chance card, hiyo opportunity card. So unaweza apply and then kuja nayo, but Africans sioni kama tutapata sana hawa watu. Kuna vile tunaanga racist hivi kiasi, lakini tutatoboa. Unaweza apply tu, lakini ujaribu. So unapata young guys in Germany hawataki kufanya kazi ati zingine hizi za sijui nini, kubeba mizigo nini na nini, kutumia akili. Wakati nini, wakati tuko ofisi ta, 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 kwa kompyuta nini na nini. So unapatanga 50% of the population of the young people, they are working in the office, hawataki kuchoka. That's why nimwambia Germans wako lazy na hawapendi kazi. No, Germans are very wise na wanapenda kazi, but wanapenda kazi ya kukaa chini kwa ofisi, kurelax, kutulia, kuchapa udaku, vitu kama hiyo. But mzungu umpata aninua mizigo kwa nini, kwa warehouse, ama anaosha, ama anafanya nini, ama kwa supermarket anauzia watu ile cashier ama ni teller, anapunguza supermarket akipanga mizigo huko. Ngumu sana. Wako tu very young, ukujanga tu kiasi kufanya fanya. Wale wajinga wajinga ndio wanafanya kazi kwa hizi ma supermarket nini, warehouse. Ama ukipata mzungu Mjerumani anafanya kazi kwa warehouse, yeye ni mdosi ama ni team leader. Anafanyangi nini? Hawapendi kuchoka. Hmm? Mzungu kwa ofisi tap, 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 tap. Hmm? So unapatanga like 100,000 every year ya watu wanaenda pension. So ukienda pension inamaanisha 100,000 jobs ziko available. Hmm? Shida ya Wajerumani wanataka kupeana visa. Hmm? Kazi ziko mingi, 1.2 million missing jobs ziko, but hawataki kupeana visa kwa watu wakuja wafanye kazi. Hii ndio shida ya Wajerumani, I don't know why. Hmm? So in case upatiwe chance ya kuja Germany, kuja. And then ukifika Germany, you can do something as long as you have some kapepa ka Germany. Driving license unafanyia Germany, nursing unafanyia Germany, engineering unafanyia Germany. They are, my friend, you are very good, start earning good money. But kama una karatasi, hii ndo utakuwa unateseka kiasi juu unalipa ile pesa kwako ni mingi, but life in Germany inakupeleka mbio, food nini, rent, maji, stima, kila kitu inakupeleka mbio. So unapata uko on toes na hiyo pesa yako kidogo, but kama you have some little knowledge about kapepa, diploma, ka nursing certificate, driving license, unaweza make a step ahead, unaweza kuwa step ahead, like you make a progress, una save ka kiasi nini na nini, but kama huna karatasi, saving ndio inakuwa ngumu sana. So kuna ile working conditions, you are only allowed to work from Monday to Friday. Hii ndio iko law kwa law. But kama ni essential services, you can work weekend nini na nini, but unapata siku mbili za kurest. But kama una work night shift, unapata almost one week. In Germany, if you're working night shift, you only work for 17 days a month ama 15, depending na zile works, zile hours unapatiwa. So unapatanga wasee wengi in Germany wanapenda night shift. So ukipenda night shift, unapatanga uko time mingi ya kurelax kwa nyumba, umerelax tu kwa nyumba, hauna story mingi. And then huku ni kupata job ni very easy. Just go online as long as you have the right papers. Kupata kazi ni very easy. And online, and then working condition. When you are married, you must follow the rule like bibi na mtoi from hii masaa na hii, wewe unaenda job unarudi, ukirudi home bibi naye anachomoka anaenda job. Ama kama umesomea Germany, you have like your diploma, unaambia bibi, kaa tu nyumbani wewe relax, nilelee watoto, me I'll be paying everything, you just go for like 30% work. 30% work ni kama siku mbili anaingia job, anapata pesa mzuri kushinda mtu mwenye anaendanga job huko Kenya every day na anafanya kazi kwa ofisi ama ni ako na degree yake. Unapata mama akifanya kwa job 30% ako na pesa mingi than mtu mwenye ako na degree Kenya na ana work full time. Yeah. System in Germany is working in favor of hawa watu. Kama Africa tungekuwa na hizi chances za kufanya kazi, manze tungekuwa mbali sana. Nimefanya video about wazungu, kuolewa na mzungu. So uende watch, unaweza watch and then You come back, you watch this one. So niko nawaambia hiyo story ya hiyo ni ya working condition. And then kuna maternity leave, yeah? And then before niende kwa maternity leave, kuna ile working condition, kuna two contracts, kuna ile open contract na kuna ile fixed contract. Ukipata open contract inamaanisha job yako ikiisha, wakina Arbeitsagentur ama uitwanga nini hao hawezi kupatia do until 3 months iishe. So unaweza pata ile open contract ni 1 year but it's not renewable. I think kuna hii fixed inakuanga mzuri, unapatiwa 3 month ama 6 month probation. After hapo, my friend, hakuna mtu anaweza kufuta kazi, but within the 6 month unaweza futwa kazi na uende nyumbani. But after 6 month imeisha, mtu hawezi kufuta kazi unless the business is down. Law inasema unaweza futwa kazi, ama unafanya kitu mbaya against the company, like unaharibu company inaenda chini, and then hapo unaweza futa. But kama hizi makosa juu ati nini, kucrank, as in sick leave, nini na nini, mtu hawezi kufuta kazi in Germany. Hey. Then also kuna working culture. Hey. Working culture inaanzanga from saa 1 ama saa 2 every day mpaka 6. You're allowed to work in Germany. So you're allowed to work for 8 hours, and then after 6 hours you need to have like 30 minutes break. Hiyo kwa law. Ukipata mzungu akupatii break yako ya 30 minutes, you can sue them na upate pesa. Pia inakuanga working condition ya kila mtu Germany, the way they work, the way they deal with everyone, they treat everyone equal. And then kuna hizi Raucherpause 10 minutes, 10 minutes, ile ya kuibaiba. Wazungu wanajua huku like 90% ya wazungu wana smoke. So kama Germany ukiulizwa, "Do you smoke?" Hata kama usmoke, sema yes, because of the Raucherpause. Raucherpause ni ile break ya 10 minutes mna have. Kama usmoke, utakuwa baki kazini unafanya kazi au nini, wanashikana watatu wanne na sigara zao, waenda kwa balcony wana smoke, kama huko nje wana smoke kidogo, na wewe tu bado uko job. So unapata wanakutumia wewe. So ukiuliza, "Do you smoke?" Wanasema, "Yeah, but saizi kifua iko vizuri kidogo, lakini nitaanza kusmoke tena very soon." So wakienda kusmoke wanakubeba pia, mnaenda mna smoke. That's in the working culture ya huku. And then kuna sick leave. No, not sick leaves. Kuna ma sick leaves hizo, ukiwa mgonjwa unaendea paper. Ikiwa like 2 days uende karatasi, you can just call your boss and be, "Hey, me I'm sick," and then chill in the house, pesa yako inaingia full. Ikiwa more than 3 days, you go to the doctor na kuandikia sick leave, kaka karatasi kupeana kwa mkubwa, namwambia kwa mdosi, namwambia, "Me I'm sick for one week, 2 weeks," and then anakulipa bado pesa yako yote. And then hata kuna ile parents maternity leave. Kuna Mutterschutz. Mutterschutz ni 6 weeks. Hiyo ni ya wamama hiyo. Like 3 weeks before uzae after, and then kuna 3 weeks after umezaa. Pesa yako inaingia full. Pesa yako haiguzwi na mtu yoyote. Sasa kuna ile inaitwa Elternzeit. Sasa inaanzanga kama ushazaa ni 14 month. Elternzeit kuna percentage ya mshahara wako unapatiwa like 70 ama ni 60, kitu kama sijui. Sijuangi mambo na nini hizo percentages, but kuna Elternzeit hiyo unapata pesa yako some percentage. Uko tu home, mtoto wako umetulia 14 month kwa nyumba. Uzuri ya Germany ndio sasa kuzalia Germany. So unapatanga mama huko Germany anazaa saa hizi, like amezaa, nini 14 month imeisha, arudi job 1 or 2 month. Kazi yako tu bado iko, huwezi futa job. Arudi job tena 1 2 1 2 3 month, tena apata mimba ingine. Tena anakuja tena anazaa tena 14 month. Juu unaonanga most Germans wanazaanga in the late 40s. Unapata ka they have been working when they were 17 years. In Germany you can start working at 17, 18. Kazi una work tu, unasoma, una work, unasoma. Unapata by 40 amework maisha yake yote. Hata afika 40 ni kukaa tu nyumbani. Anatumia government, juu government inakulipa. So anapatishanga tu watoto mbio mbio. After one month mimba ingine imeingia. After one month mimba ingine imeingia. Unapata amezaa, amekaa nyumbani 8 years, but amezaa watoto watatu ama wanne within those 8 years. Amekaa tu nyumbani analipa pesa yake vizuri. So unapatanga, and then the more the kids, the more ulipi school fees. Okay, in Germany if you have one kid, iko more expensive because unalipa school fees full. Ukiwa na wawili inapunguka, ukiwa na watatu inapunguka, ukiwa na sita haulipi anything. Gava inasema Huwezi fanya kazi because wewe ni mama ukaa nyumbani. So unapatanga most women in Germany, they take advantage of this situation. So ni kuzaa tu, kuzaa tu, kuzaa tu. But most Germans, they wanazanga na 40 years. So unapatanga with 40 years they just stay in the house mpaka 48 years, 50 wanarudi job, wanawork for another 10 years, then wana retire, wanakaa na familia yao kwa nyumba, nini na nini, maisha inaendelea. That's the working condition in Germany. So mkuja Germany, kazi ni mingi. By 2030, 5 million people wanahitajika huku Germany. So I'll see you in the next one. Make sure you like the video, subscribe. Tupatane baadaye.